Bwana Mohamed Simbano, ndugu meneja masoko Bi Mary Chule, ndugu waandishi wa habari, hapa meza kuu itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa habari za wakati huu. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutukutanisha sote asubuhi ya leo tukiwa wazima. Kama tunavyofahamu, taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania zinazalisha zaidi ya wahitimu 50,000 kila mwaka. Kwa bahati mbaya sana, zaidi ya nusu ya wahitimu hawa wanaishia kukata tamaa kwa kukosa ajira kwenye soko la ajira. Kwa tafakuri yangu, ikiwa hata mimi ni mhitimu wa hivi karibuni, imenifanikisha kufikiri ya kwamba pengine wahitimu hawa hawana ujuzi unaohitajika kwenye soko la ajira. Kwa mfano, unakuta wahitimu wengi ujuzi walionao ni kanuni, sheria na taratibu mbalimbali za kisomi ambazo tunaziita hard skills, ambazo haziruhusu ubunifu unaohitajika kwenye soko la ajira la sasa. Ubunifu unaohitajika sokoni kimsingi kwa sasa hivi haufundishwi mashuleni. Ujuzi huu usiofundishwa mashuleni tunaita soft skills, ambazo zinamsaidia mhitimu kuweza kutumia hizo concepts ngumu ngumu, sheria, nadharia na taratibu mbalimbali ambazo tunafundishwa mashuleni kwenye maisha ya kawaida. Lakini pia wahitimu wengi hawana ari ama utayari wa kujiajiri kwa sababu mazingira yetu yametuandaa wahitimu kuwa wasaka ajira na si watoa ajira. Lakini pia wahitimu wengi wa shahada sasa wana ile dhana ya kufikiri kwamba kujishughulisha na kilimo ni mambo ya kizee. Kwa hiyo wanaogopa kushiriki kwenye kilimo. Wakati kilimo ni tegemeo la uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Huu ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Kilimo kinazalisha ajira zaidi ya 50, I mean, zaidi ya asilimia 50 ya ajira kwa Watanzania wote. Na wengi wanaopata ajira kutoka kwenye kilimo sio watu hata wenye shahada ama madigrii tunayotafuta huko vyuoni. Sasa kwa kuyatambua haya, nikiwa Miss Tanzania 2018 na balozi mpya wa Jatu PLC, tumeamua kuanzisha kampeni inayoitwa Jatu UniTalk, ambalo lengo lake kubwa ni kuwahamasisha na kukuza uelewa wa wanafunzi na vijana kwa ujumla juu ya fursa mbalimbali zilizopo katika kilimo ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Tuna mpango wa kutembelea vyuo mbalimbali nchini Tanzania, tukianzia mkoa wa Dar es Salaam, tukiwaelimisha wanavyuo na vijana wote kwa ujumla kuhusiana na fursa mbalimbali ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Kuna fursa kama vile uwakala, kula ulipwe, fursa za kuwekeza katika kilimo, lakini kubwa zaidi ni uwekezaji katika hisa za kampuni ya Jatu PLC. Lakini pia kampeni hii itawaunganisha vijana hawa na fursa ambazo zitawawezesha wao kujiongezea kipato na kujiajiri baada ya kuhitimu masomo yao. Hiyo ndo Jatu UniTalk. Jenga afya, tokomeza umaskini. A better future is here. Asanteni sana.